Sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahumul adhabu qubula. Bado tumo ndani ya Surat al-Kahf. Tulisimama muda mrefu na tulizungumza huko nyuma kwamba sura imeitwa Kahfi ikiwa inazungumzia pango kwa sababu ya kuzungumzwa vijana ambao ndani yake walijificha kwa miaka mingi, miaka mia ngapi? 309, ndiyo eh? Walijificha kule, Mungu akawajalia wakapata utulivu. Wao walikuwa wameteswa mjini na ushirikina. Ushirikina ulikuwa umeingia mjini, utawala wa Kiromani umeeneza ushirikina kwao. Wao wakaona hatuwezi kuishi maisha haya, wakawa wamelazimishwa kuishi maisha ya kishirikina, wakayapinga. Upinzani wao ulipokuwa ni mkali sana na una hoja nzito, kiongozi akaona nikiwaadhibu hawa kwa kuwaua haraka haraka kama ninavyofanya kwa watu wengine haitakuwa vizuri, kwa sababu hawa wanaonekana ni watu wana hoja na kuna watu nyuma yao. Sasa akawapa muda kidogo, nendeni kwanza kafikirieni vizuri, alafu mtarudi tena. Sasa ile nendeni mkafikirie vizuri mtarudi tena, manake watakuwa chini ya ulinzi, watarudi. Wale mabwana wakashauriana, jamani, mji ushakuwa mbaya huu, tufanye nini? Tukimbie bwana kwenye mji. Wakaelekezana kuna pango fulani, waende wakaingie kule. Kitu walichokisema wakasema, tuingie kwenye pango, Mwenyezi Mungu atatupa huko uongofu, bali atatupa na utulivu. Kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa utulivu mkubwa sana. Mji uliokuwa umejaa neema kwao ukawa ni dhiki, pango ambayo watu wanakimbia kwao ikawa ni faraja kubwa sana. Sasa ikaitwa kwa jina hilo Suratul Kahfi kwa sababu ya kuwabeba watu wale watukufu ambao watasomwa habari zao mpaka siku ya Kiyama. Lakini ukiangalia sura ilivyo, kama vile haizungumzii pango moja, kama vile ni mapango kabisa. Ukitoka kwenye pango fulani inakuja pango nyingine, ikitoka pango moja inakuja pango nyingine. Yani mna matukio kama vile ukiisoma kama unajiandaa kwamba hebu niende nikaingie pangoni. Sasa mtu unataka kwenda kuingia kwenye pango ufanye utalii, utakwenda kikichwa kichwa tu au utakuwa umejiandaa? Unajiandaa eh? Maana pango huijui imekaa vipi humo ndani. Kuna sehemu za kuinama sana, kuna sehemu ndo zimeinuka, sehemu zimebana sana, sehemu nyingine zimeachia, sehemu nyingine unatumbukia. Maanake uingie kwa utaratibu. Maana maneno haya ni kuwapa nasaha ndugu zangu, kama tulivyowekewa utaratibu wa kwamba hii sura tuisome kila Ijumaa, na mwenye kuisoma Ijumaa adaa lahu minan nuri ma baina aljumaatain, Mungu humpa nuru kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa. Maanake ilikuwa kuna haja ya kuisoma, mtu we unaangalia pia kinachozungumzwa ni nini. Zile fadhila za kusoma utapata, lakini imeongelea kitu gani? Ni muhimu mtu kuchukua msahafu wa tafsiri akawa anaangalia anachokisoma ili awe anaipata ile nuru kwa namna nzuri zaidi. Sasa leo kuna kipengele cha aya mbili hizi, nazo utaona ni pango jingine vile vile. Yaani ujumbe mzito katika aya hizi mbili, zisikilize kwa kina. Tutakwenda nazo kwanza neno kwa neno, halafu tuangalie wanazuoni walivyotufafanulia kwa kina. Allah anasema walaqad sarrafna fi hadha alquran, bimaana walaqad bayanna walaqad waddahna, kwa hakika tumebainisha, tumeweka wazi, Fi hadha alqur'ani, katika hii Qur'ani, linnasi, kuwawekea watu huo uwazi, kuwabainia watu, min kulli mathalin, aina aina mbalimbali za mifano ya kuweza kuwapa uongofu, mifano aina kwa aina ya kuwatoa kwenye ushirikina, kuwatoa kwenye maisha ya ovyo ovyo, maisha mazuri. Manake Allah ametuleta kwenye dunia kwa ajili ya mtihani. Mtihani wenyewe ni kumwabudu. Sisi kwenye dunia ni wageni, mwenye dunia yake ni yeye, ndivyo sivyo? Sasa wageni wakifika pahali lazima wachukue mwongozo wa mwenyeji wao, ndivyo sivyo? Allah ana taratibu za huu mji, hii dunia, sisi tuishi vipi, na akatuambia kwamba mkiacha taratibu zangu mtaishi ovyo ovyo. Allah ameweka taratibu hizo. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, yule atakayeupa mgongo utajo wangu, akanipa mgongo, akanisahau, hanikumbuki, hakumbuki mawaidha yangu, hakumbuki mwongozo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki ya ovyo ovyo. Manake ameacha taratibu za mji aliyowekwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mji aliotuweka, maana kwenye dunia aliyotupa mtihani, akaweka mifano mbalimbali ya namna za kuishi. Anatuambia walaqad sarrafna, na kwa hakika tumebainisha, wadahna, tumeweka wazi, fi hadha alqur'ani, katika hii Qur'ani, linnasi, kuwabainia watu, min kulli mathalin anwa'an kathiran min alamthal, aina aina nyingi za mifano, liyattaidhu biha, ili watu waweze kupata mawaidha kwa hiyo. Anasema walaqad sarrafna, na kwa hakika tumebainisha, fi hadha alqur'ani, katika hii Qur'ani, linnasi, kuwabainia watu, min kulli mathalin, aina mbalimbali za mifano. Ya nini mifano? Ili waweze kuchukua mawaidha. Mfano huu kusaidie, mfano huu kusaidie, hili halifai kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo ile mifano aliyoipiga Allah ili watu wachukue mawaidha, sawa sawa, eh? Lakini anamzungumza mwanadamu alivyo, anasema hivi, wakana al-insanu, lakini amekuwa mwanadamu huyu mwenye kupewa mifano mingi, akthara shay'in jadala, amekuwa akthara shay'in bimaana aktharu al-makhluqati jadala, kwa kufanya mzaha, khusuman wa jidala. Amekuwa yeye ni mwenye kuwazidi viumbe sana kwa mjadala, kila kitu anajadili. Mifano iko wazi, lakini bado anajadili. Si kwamba labda haelewi, hata anataka ya kwake, anataka kusema kwa nini Mungu akafanya hivi, kwa nini asifanye hivi? Hata angefanya hivi ulivyofanya ulivyotaka wewe, pia ungeuliza vile vile. Mmoja ananiuliza, ananiambia hivi, kwa nini Mungu akafanya raka swala fulani inasomwa kwa nguvu na swala fulani inasomwa kwa taratibu? Umeelewa? Yaani swala ya dhuhuri unaswali kimya kimya vile, lakini swala ya isha, magharibi, asubuhi mnasoma kwa nguvu. Kwa nini? Kwa nini hivi? Nikamwambia hivi, kwa mfano angezifanya hizi ulizozisema zikawa kwa nguvu, halafu zile nyingine zikawa taratibu, usingeuliza? Pia ungeuliza hivyo hivyo. Kwa hivyo vyote ungeuliza. Sasa angezifanya zote ziwe kimya, pia pengine ungeuliza kwa nini hizi swala zinaswaliwa kimya kimya? Ungeuliza vile vile. Zingeswaliwa kwa sauti pia pengine ungeuliza hivyo, kwa nini Mungu anataka tumwabudu kwa sauti hivi? Kwa nini hatusikii bila sauti? Ala, yote haya ndio mwanadamu alivyo, yuko hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Lakini Allah alichokitaka kwetu, alitaka utiifu bas, hatumpunguzii wala hatumuongezei. Hii point muhimu sana. Allah hatumuongezei chochote kwa utiifu wetu, wala hatumpunguzii chochote tukimwasi. Ndivyo sivyo? Anachotaka ni kuona we umeelewa kwamba ujumbe huu umetoka kwangu, ndiyo nimeelewa, basi nikutii tu. Lakini napata nini? Unapata nini? Sio ya kwako, mimi nataka unitii. Mimi si ndiye nilikuumba, tii. Bwana, mpaka nijue kuna faida au hasara. Hii shida sasa. Wakana al-insanu akthara shay'in jadala, na amekuwa mwanadamu ni katika viumbe, yeye yuko sana kujadili na mizozo. Basi mara ngapi ndugu zangu tunaulizwa, nyi Waislamu kwa nini hamli nguruwe?
Inaulizwa iulizwe? Haya, majibu ni nini? Kuna baadhi ya watu maskini wakiulizwa wanaona nguruwe kwa sababu ana madhara. Sio kweli, sio jibu hilo. Kwa nini huli nguruwe? Kwa sababu Allah amekataza. Kesi imekwisha. Kwa nini unakula ng'ombe? Nimeruhusiwa. Ni hivyo tu, ndio maana ya mtihani. Sawa sawa, eh? Wakana linsanu, lakini amekuwa mwanadamu akthara shay'in, amekuwa mwingi sana kushinda vingine viumbe wengine, jadala, kujadili, kujadili, kuweka mizozo. Haya, isikilize haya ya pili. Wama manaa nnasa, na hakuna kilichowazuia watu. Hapa sasa watu kwanza, sharti tuwafasiri watu maalum. Hapa watu waliokusudiwa namba moja walikuwa ni wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa wakimpinga Mtume, wale ndio walengwa, ili aya tuifahamu vizuri. Wama manaa nnasa, hakuna kilichowazuia watu wale waliokuwa wakimpinga Mtume, Makuraishi wale, hakuna kilichowazuia an yu'minu, kuwa wasiamini ujumbe wa Allah, hakuna kilichowazuia. Idh jaahumul huda, pindi ulipowajia wao mwongozo. Manake Mtume amekuja na mwongozo anao, si ndio eh? Hakuna kilichowazuia wao kuamini illa wayastaghfiru rabbahum, na kuwa wamuombe msamaha bwana wao. Pia hakuna kilichowazuia kumuomba msamaha bwana wao wakati mwongozo umekuja, sawa sawa. Ila isipokuwa ni kitu gani kiliwazuia? Kitu kimoja tu kilichowazuia wao. Kitu gani? Ehe. Antaatiyahum sunnatul awwalin, ni kutaka kwao. Antaatiyahum, ni kutaka kwao kwamba ziwajie, uwajie sunnatul awwalin, mwendo kama wa waliotangulia. Mwendo gani wa waliotangulia? Yani iwajie wao adhabu kama mtindo ambavyo Allah aliwaadhibu wengine. Allah anatuambia hivi, hawa Makureishi pindi Allah alipowaletea mtume na kuwaletea ujumbe, je, ujumbe ulikuwa haueleweki? Hapana, ulikuwa unaeleweka. Je, mtume alikuwa hafahamiki kama ni mkweli? Hapana, alikuwa anafahamika. Waliwahi kumuita Sadiqul Amin. Sasa mapema tu kabla hajakuwa mtume wakasema huyu Muhammad ndio mtu mkweli, hata amana zetu tuweke kwake. Walishamtangaza hivyo. Ehe, sasa mkweli huyu tena mwaminifu, sasa hivi amekuja anakuambia mimi ni mtume. Ah, bwana mimi sitaki. Ehe, hutaki kwa nini? Kuna kitu gani kilichokuzuia usiniamini hili? Ndio ile anayotaka kuzungumza Allah. Hakuna kilichowazuia watu hawa Makuraishi kumwamini mtume na ujumbe wake, idh jaahumul huda, pindi wakati mwongozo ulipowajia, wayastaghfiru rabbahum, na wasimtake msamaha bwana wao. Manake hakuna kilichowazuia kumtaka msamaha bwana wao ila isipokuwa kitu kimoja tu, antaatiyahum, kutaka kwao, antaatiyahum, iwajie sunnatul awwalin, mtindo wa adhabu kama wa watu waliotangulia. Kutaka vipi? Yani challenge, walikuwa wanataka challenge kwa mtume. We Muhammad ni mkweli wewe? Ndiyo, ni mkweli. Tuletee adhabu basi kama walivyotangulia, kama watu wa zamani. Unaona vile? Ndio hili tu lililozuia kuamini. Ala, kwani kama neno sabil na subul, sawa? Kwa hiyo qibala imekuwa kama ile subula ile, sawa eh? Qabil na qibal. Sasa iwajie kwa namna Ayanan, waziwazi, qibala ikisomwa hivyo, au an yatiyahumul adhabu qubula, iwajie aina kwa aina za adhabu zimekuja hii hii hapo. Sasa kweli Muhammad ni mkweli, sasa adhabu zimekuja, kweli tunaamini. Hii nilisema kwanza tuisome neno kwa neno ili tupate picha ya hawa walikuwa wanataka nini mpaka wakawa hawakumwamini. Sawa sawa. Hebu tuzipitie aya fulani kuona lile walilokuwa wakilitaka, sunnatul awwalina, halafu tutairudia tena mwisho hii aya tuone itakavyokuwa imekaa vizuri. Ukiziangalia aya kwa mfano, wanataka sunnatul awwalin, sunna za waliotangulia ilikuwaje? Sawa sawa, wanamwekea Mtume Muhammad challenge, wewe bwana, kama ni mkweli, hebu tuletee kama walivyokuja watu wa zamani, ilikuwa hivi na hivi na wewe fanya. Watu wa zamani ilikuwa kama hivi. Tukimwangalia Nabii Shuaib, Nabii Shuaib aliwekewa challenge hivyo hivyo. Kwenye sura gani Nabii Shuaib? Sura nimesahau kuirekodi ni sura gani? Allah alipokuwa amerekodi habari zao, Nabii Shuaibu aliwaambia watu wao, aliwaambia hivi, auful kaila, Surat Hud hiyo, Auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Hebu nyinyi watu wangu, nyinyi tekelezeni vizuri vipimo. Walikuwa watu wake ni watu wanaofanya vurugu za vipimo. Iangalie hiyo auful kaula Nabii Shuaib. Watu hao walikuwa vipimo wanavipunja. Sawa sawa, wanavipunja punja. Nabii Shuaib akaletwa rasmi kuweka sawa. Jamani, ni Suratul Hud aya ngapi?
85,
Kuanzia
84.
84. Auful kaila, auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Hebu jamani, pimeni kwa uzuri vipimo vyenu hivi, wala msiwe ni wenye kuvipunja. Mikial ni vipimo vya ujazo hapo, alafu kuna na mizani, vipimo vya mzani. Kwa hiyo vyote walikuwa wakivipunja. Akawaeleza akawaambia, msipunje. Wazinu bilqistasi almustaqim, wazinu, na mpime, bilqistasi, kwa mzani, almustaqim, ulionyooka, uliokaa vizuri. Inasoma nayo qistasi na qistas, sawa sawa, ambayo ina maana mzani. Neno lina asili ya Kirumi, mzani ulikuwa ukiitwa kwa jina hilo qistas. Sawa sawa, wazinu bilqistas almustaqim, na pimeni kwa mzani ulio sahihi. Nabii anawaambia watu, hayo ni maneno mabaya, hayaeleweki hayo, kwamba jamani, msiwapunje watu, pimeni vizuri. Ndivyo sivyo? Si maneno ya kimaadili ya kawaida. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Manake nyinyi mkinunua kutoka kwao mnajaza, wakati nyinyi mkiwauzia wengine mnapunja. Msifanye hivyo. La tabkhasu nnasa ashyaahum, msiwapunje watu vitu vyao mnapowauzia. Wala ta'thau, msitembee fil ardhi, katika ardhi, mufsidin, mkifanya uharibifu. Msifanye hivyo, msiharibu ardhi, nchi yacheni iwe vizuri. Maneno hayo yanahitaji elimu kubwa, ni maneno yamekaa yamenyoka. Akaendelea Nabii Shuaibu kuzungumza na watu wao, wattaqul ladhi, na mumuogope, mumche, mfuate amri zake, alladhi, yule ambaye khalaqakum, amekuumbeni. Wanakumbushwa umbile sasa. Nyinyi mmejileta wenyewe duniani? Hapana, yuko aliyekuleteni, si ndio? Sasa basi, hebu chungeni amri zake, ittaquhu, ogopeni adhabu yake, huyu aliyekuumbeni, ambaye amekuumbeni nyinyi, waljibillata alawwalin, na aliyewaumba makundi yaliyotangulia, watu wengi waliotangulia. Muogopeni, fuateni amri zake. Manake sio mimi ninayekwambia hivi, ni yeye ndiye aliyenituma kukwambieni maneno haya. Sawa? Qalu, wakamjibu sasa, wakasema, sikilizeni watu wa zamani hawa Makureishi wanataka sunnatul awwalin, watu waliotangulia walipopelekewa ujumbe mzuri, qalu, wakasema, innama anta, kwa hakika wewe si vingine, minal musaharin, katika waliorogwa wewe. Wewe Shuaibu, wewe Wewe unaonekana umerogwa. Haya maneno haya yamekaa kurogwa hayo. Usiwapunje watu vitu vyao. Kuwa mwadilifu, pima vizuri. Hivi ni maneno ya mtu aliyerogwa? Si maneno yamenyooka waziwazi. Lakini watu wabaya huwa ukitaka kumuua mbwa mtafutie jina baya, mbwa kichaa, mbwa koko, basi akatafutiwa, wewe umerogwa wewe, anta minal musaharin. Halafu wama anta, wala wewe si vingine, illa basharun, hukuwa wewe illa basharun mithluna, mbona wewe hukutuzidi chochote, ni mtu kama sisi. Ni kweli kweli, ni mtu kama nyinyi. Nyinyi mlitaka mwelezo na nani? Kwa maneno mazuri mwelezo na ng'ombe? Maneno mazuri si mwelezo na mtu kama nyinyi, mtu kama nyinyi, lakini nafunuliwa wahi, si ndio hivyo? Wakamwambia wewe nini, wama anta illa basharun mithluna, wala hukuwa vingine ila ni mtu kama sisi. Wakaendelea, wa inna dhunnuka, na kwa hakika tunakufikiria wewe la minal kadhibin, kuwa ni muongo. Kila tunavyokuona tunaona wewe muongo. Haya maneno haya yana chembe ya uongo, kwamba wewe usimpunje mwenzio, usifanye uharibifu, pima vizuri kama unavyonunua kwa wenzio. Haya maneno haya uongo uko wapi? Manake muongo ukutumwa na Mungu wewe, sawa sawa, eh? Mimi mmetumwa na Mungu, muogopeni huyo aliyekuumbeni. Wewe tunakuona muongo, ukutumwa na Mungu. Mbona mtu kama sisi, kwa nini sichaguliwe mimi ukachaguliwe wewe? Ndio hiyo. Sawa sawa, eh? Akthara shay'in jadala, huyo ndio binadamu. Mtu ni mjadili, mtu wa kujadili tu, ameumbwa yuko hivyo. Kwa nini uchaguliwe wewe? Mbona sikuchaguliwa mimi? Mungu ametaka nichaguliwe mimi, si basi anafanya anavyotaka. Wakamwambia inna dhunnuka ma nadhunnuka illa, manake inna dhunnuka, kwa hakika tunakufikiria kabisa, la minal kadhibin, yani innana nadhunnuka la minal kadhibin, tunakuona wewe muongo, tena muongo kweli kweli. Ni muongo eh. Wakaweka challenge, mimi sio muongo, nimetumwa na Mungu. Kama ni mkweli, hiyo ndio challenge sasa, si ndio? Kama wewe ni mkweli, umetumwa na Mungu, fa asqit alaina kisafan minas sama, tuangushie, asqit alaina, tuangushie kisafan minas sama, vipande vya adhabu kutoka mbinguni, kama vile Mungu aikate mbingu vipande vipande itufunike. Allah, kama wewe ni mkweli, tuangushie mbingu, adhabu itoke mbinguni, Mungu aikate kate adhabu itujie. Au itina fa asqit alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiqin, kama wewe ni katika wakweli, umetumwa na Mungu kweli, tuletee hiyo. Allah anasema hawa jamaa wanaompinga Mtume Muhammad hakuna kilichowazuia ila ni kwamba walimwekea challenge Mtume iwajie sunna ya waliotangulia. Manake na wewe Muhammad kama ni mkweli, tuletee kama hao. Umeona? Msikilize mwingine kama alivyojibiwa Nabii Lut alayhi salam katika surati Al-Ankabut kwenye aya 29. Wa Lutan idh qala liqaumihi, Mtume waeleze hawa watu kuhusiana na Nabii Lut. Ndio mathal Allah anasema, aya imeanzaje mwanzo? Walaqad sarrafna fi hadha alquran linnasi min kulli mathal. Mifano inapigwa, walipigiwa hao mifano, zilikuwa zikisomwa kwao. Wa Lutan, waeleze pia habari ya Lut, idh qala liqaumihi, wakati ule alipowaambia watu wake, Nabii Lut, innakum, kwa hakika nyi watu wangu, latatuna alfahishata, mnaufanya mchafu, uchafu ambao ma sabaqakum biha, hajakutangulieni min ahadin, mtu yoyote, min alalamina, katika viumbe wa Mungu. Nyinyi mnafanya vitu ambavyo hajawahi kufanya kiumbe, chafu mbaya sana mnaofanya huko. Nabii Lut anawazindua wenzake, na wao hata kama walikuwa hawajui kama wao ndio watu wa kwanza kuanza, wamezinduliwa, wameambiwa haya mambo mnaofanya hajaanza mtu, nyinyi ndio wa kwanza. Lakini wao wenyewe kwa akili ya kawaida tu ilikuwa wanaona imekaa sawa kweli mwanamume amwendee mwanamume hivi, kwa akili ya kawaida iliyotulia inaona ndivyo hivi.
Hata wanyama hawafanyi hivyo. Sasa wewe binadamu ambaye umeumbwa na akili kabisa, uwe unakwenda kumshinda mnyama hivyo? Akawazindua Nabii, anawaambia innakum, kwa hakika nyinyi, latatuna alfahishat, mnaufanya mchafu, mnauendea uchafu, ma ambao uchafu ambao ma sabakakum, hakuwatangulieni, biha, kwa uchafu huo, min ahadin, yoyote, min alalamina, katika viumbe. Akawazindua, a innakum, kwa hakika nyinyi, hivi nyinyi, latatuna rijala, mnawaendea wanaume. Mambo ambayo yamerudi leo mpaka watu wanatakia kibali, wanataka wakubaliwe. Tunataka tutambulikane na mabango, mtukubali bwana. Eti yeye mwenyewe ameshafanya hajitoshi, anataka watu wengine wawakubali. Tutawanyima misaada kama hamtotukubalia hii. Ala, tunyime tu misaada nini kwani? Vitu vya ajabu namna hii vimerudishwa tena leo. Cha ajabu, kuna na watu wengine wako tayari kuwafungisha ndoa pia, wanawakubali na kuwafungisha ndoa, mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Nabii mzima akazungumza maneno haya, vitu ambavyo hajavifanya mtu, nyinyi mnawaendea wanaume. Kingine, wataktauna sabila, na mnakata njia, manake uharamia ule ujambazi. Taktauna sabila, kukata njia kwa kufanya ubaya, manake kuwazuia watu njiani wasipite, wanyang'anye mali, ndio kukata njia. Qati'u tariq, mtu anayekata njia kwa maana ya kuwazuilia watu na kuwanyang'anya vitu vyao, jambazi. Sawa sawa. Wataqta'una sabila, na mnazikata njia kwa maana ya kufanya ujambazi. Haya, mtu kukuzuia ujambazi pia kunahitaji elimu kubwa kwamba ni jambo baya. Jamani, hii haifai bwana, mnapora mali za watu, si jambo zuri hilo kukwambia hivi, si ndio hivyo? Wataatuna, na mnayofanya, mnayaendea, fi nadikum, katika klabu zenu, kwenye vikao vyao. Manake walikuwa na klabu zao za kukaa jioni jioni, kama kila watu wana tabia tabia zao eh? Twenzetu pale club pale, si watu wanazo club za mazungumzo, za kuogelea, za nini, nyimbo nini, wanakaa kwenye klabu zao na vikao vyao. Taatuna, na mnafanya, fi nadikum, katika vikao vyenu, almunkara, machafu machafu mengi. Yaani kwamba wakishakaa kwenye zile klabu zao, kwa sababu wanajiamini wao ni timu maalum, wako pale, akipita mtu stizai na lolote nini wewe, anaonekana ni mmoja, atawafanya nini? Wao ni wengi. Akipita mwanamke afanyiwe joki, sawa sawa, adharauliwe, anyang'anywe, afanywe vibaya, asemwe vibaya. Nabii anamwambia nyinyi kwenye vilabu vyenu humo mkikaa mnawafanyia watu mambo machafu, haifai hayo mnaofanya. Baada ya kuzungumza mazungumzo ya maadili kabisa, Allah anasema hivi, fama kana jawaba qaumihi, hayakuwa majibu ya watu wake, illa an qalu, ila ni kusema kumwambia Nabii Lut, itina biadhabin, tuletee adhabu basi, in kunta minas sadiqin, kama we ni mkweli, ni nabii wewe umetumwa. Yesu umetumwa na Mungu kutufundisha haya, sasa hatutaki, tuletee adhabu kama wewe ni nabii kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwenye Qur'ani kuhusu Makureishi walivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama manaa nnasa an yu'minu, hakuna kilichowazuia watu wa hawa Makureishi kuamini, idh jaahumul huda, pindi ulipowajia mwongozo kutoka kwa Mtume Muhammad, wayastaghfiru rabbahum, na kumtaka msamaha bwana wao, hakuna kilichowazuia ila isipokuwa kilichowazuia ni nini? Antatiyahum sunnatul awwalin, ni kumfanyia challenge Mtume kwamba tuletee kama zile adhabu za watu waliotangulia. Sawa sawa, eh? Maanake waliotangulia waliletewa kweli, walifanya jeuri hizo, akamwambia ije adhabu, ikaja kweli, na ikija ilikuwa ni kuwaondoa, wanamalizika. Sawa sawa. Nyingine ndio hii sasa ya Makuraishi kwa Surat Al-Anfal aya 31 na 32, Makuraishi wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imerekodiwa hivi: wa idha tutla alaihim ayatuna, na pindi zinaposomwa kwa hawa Makuraishi hawa aya zetu, qalu, walikuwa wakisema wakimjibu Mtume wakimwambia, qad samina, tumesikia sisi unachosema, mbona tushasikia habari zako, au unasema tumesikia. Umesikia ni kumjibu Mtume Bwana sawa, unasema nini? Ah, nimeshasikia. Hii lugha ya dharau sana hii. Kwa mfano mtu eleza kwa kina, alafu anambia nimesikia. Alafu haya bwana, tuendelee na habari zetu. Nimeshasikia hiyo, nimesikia hiyo. Hiyo unaionaje? Sawa eh? Kwa hiyo hao walikuwa wakimwambia Mtume hivi, qad sami'na, tumesikia, tushasikia maneno yako. Lau nashau, kama tungetaka, la qulna mithla hadha, tungeweza kusema kama hayo unayosema. Hayo maneno yako tushasikia bwana, kwani kuna maneno kitu? Hata sisi tungetaka tungesema kama hayo. Umeona hiyo? Ndivyo walivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa mpaka ukaona ujumbe umetufikia mpaka sisi huku. Sio mambo madogo, ni kazi ya nguvu. Mifano yote hii ilikuwa ikisomewa kwao, lakini inapatikana wakati mtu anaambia qad sami'na, tushasikia habari zako, lau nashau la qulna mithla hadha, tungetaka na sisi tungesema maneno kama hayo. Mungu aliwawekea challenge vile vile kwamba hebu leteni japo sura moja pia. Haikuwezekana. Mwanzo aliwaambia leteni aya ngapi, aya ngapi, mpaka japo moja tu, haikuwezekana. Lakini bado maneno hayo waliyasema, na walisema mengi, hatuwezi kurekodi yote tu, tunataka picha tu, tupate picha ya hii aya tunaoisoma, muone kwamba walikuwa wanafanya vitu gani. Wakamwambia in hadha, hayakuwa haya unayosema wewe, illa asatirul awwalin, ila story tu za watu waliotangulia. Wewe umekopi copy story za watu wa zamani unatuletea, hata sisi tungetaka tungesema kama hizi. In hadha illa asatirul awwalin. Subhanallah, kirahisi rahisi namna hii, maneno makubwa mazito namna hii, ni story tu za watu waliotangulia. Allah anasema jingine, wa idh qalu, waeleze Mtume pia watu hawa, manake tuelezwe na sisi pia, hii Qur'ani inatueleza. Idh qalu, wakati ule waliposema, Allahumma, e Allah. Hawa Makureish wanasema, Makureish walisema hivi pia, Allahumma, e Mola, in kana hadha, kama hii inayoitwa Qur'ani hii, huwa alhaqa, ni kweli hii ni haki, min indika, iliyotoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-sama, tunyeshee mvua ya mawe, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu yenye uchungu sana. Kama hii ni kweli kutoka kwako, tuletee. Ala, kama hii ni kweli, tuwezeshe kuiamini au tupige. Maajabu. Ikwaje sasa? Kama ni kweli imetoka kwako, basi tupige. Challenge kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndicho kilichowazuia, si kwamba walikuwa hawaelewi, hapana. Si kwamba Mungu hakuwapa masikio na akili ya kufahamu. Akili na ufahamu vipo. Wanataka nini? Tuletee kama walivyoletewa watu wa zamani, kama wewe ni mkweli. Tupige mvua ya mawe. Kuna Mwarabu mmoja alimtania Mwingereza wenyewe katika utani utani wao, akamwambia, nyinyi Waingereza mna vitu vingi sana vya maendeleo nyinyi, lakini kitu kinachoniudhi kwenu ni kimoja tu cha ajabu sana. Kipi bwana? Akamwambia, yani hamuoni raha ila kutawaliwa na wanawake tu, malkia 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 malkia. Akamwambia hilo tu eh. Akamwambia, na nyinyi Waarabu mna jambo moja mnanishangaza sana, yaani mnamwambia Mungu kama hii ni kweli basi tupige. Ilikuwa je kama mmetumia maarifa mngemwambia ya Rabbi, kama hii ni kweli tuwezeshe kuiona tuifuate, lakini kama hii ni kweli basi tupigilie mbali. Mambo gani haya? Basi wakaacha na hapo, kila mmoja akacheka akaondoka zake. Subhanallah. Hawa mabwana walikuwa watu wa ajabu sana, wanawaambia in kana hadha, yani wakasema Allahumma, ee Mola wewe, in kana hadha, ikiwa hii huwa alhaqa, ni kweli ya kwako hii, min indika, iliyotoka kwako, huwa alhaqa, ndio hii kweli anaoisema Mtume, Muhammad. Wao hamuiti mtume, tunasema sisi, yani haya anayosema Muhammad kama ni kweli, min indika, imetoka kwako kweli, fa amtir alaina, basi tunyeshee juu yetu, hijaratan minas sama, mawe kutoka juu mbinguni, tupige mawe yaliyotoka juu kama ni kweli.
Au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu yenye kututia uchungu sana. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Na nyingine pia wakasema hivi iliyoko katika Surat Al-Hijri aya 6 mpaka 7. Waqalu, na wakasema, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, wanamwambia Mtume, ya ayuha alladhi, wewe ambaye nuzila alayhi dhikru, ulishushiwa huu utajo unaosema wewe. Lugha chafu sana, yani hawataki kumwambia wewe bwana fulani, wewe yule ulishushiwa hii. Innaka la majnun, wewe mwenda wazimu wewe. Ewe uliyeshushiwa hii dhikri hii unaoisema ni dhikri Qur'ani, basi innaka la majnun, wewe ni mwenda wazimu tu. Kirahisi rahisi hivi. Kama si mwenda wazimu, lau ma ta'tina bil malaika, kwa nini basi usingetuletea malaika? Wangekuja malaika basi wakathibitisha wewe ni nabii. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni katika wakweli, ni nabii kweli, ungetuletea malaika. Kama ukuleta malaika, wewe mwenda wazimu tu. Maneno sisi tungesema kama haya na sisi tungetaka tuletee malaika. Hii hapa wamesema tuletee malaika, imerekodiwa hivi, lakini Allah aliizungumza hii ya kuleta malaika pia akaichambua. Bali walitaka waone Muhammad amewekewa ngazi anapanda juu kwenda mbinguni, ashuke na kitabu tena. Wala nu'mina liruqika hatta tunazila alaina, inasemaje? Kitaban naqra'uhu, mpaka utushushie kitabu tunakisoma. Unashuka tunakuona Muhammad umetoka mbinguni, umekuja na kitabu kimetoka huko. Walimwambia maneno makubwa makubwa, hatukuamini mpaka tuone utuchembulie maji chemchemu Maka hii, tuone una chemchemu mashamba ya kwako. Subhanallah, maneno mengi sana, mengi mengi. Umeipata hiyo mtiririko huo? Hebu ilete usikilize mtiririko waliomwambia, mtiririko mkubwa. Inasema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, imezungumza, imeanza hivyo, tulibainisha katika hii Qur'ani kila aina ya mifano. Faaba, wakakataa, aktharu nasi, wengi katika watu, ila kufura. Kukataa kwenyewe ni kukanusha tu, sio kama mifano haieleweki. Waqalu, na wakasema pindi walipokataa, wanamwambia Mtume, lan nu'mina laka, hatutokuamini, hata tafjura lana min al-ardhi yambua, mpaka utuchimbulie katika ardhi hii ya Maka tuone kuna yambua, chemchemu hii special ya kwako hii inapita inatengeneza shamba lako, utuonyeshe. Au takuna laka jannatun, au uwe una shamba kubwa, min nakhilin, la mitende, wa inabin, na mizabibu, tulione shamba lako, tukija tukitembea limeibuka shamba la kuibuka. Manake hilo sio kama mtume aanze kulima na nini, uibue shamba ghafla tu lina mitende na mizabibu. Fatufajira al-anhara, uchimbue mito katika shamba hilo, mto unapita kule unapita kule. Khilalaha, katika mashamba yako, shamba lako, tafjira, mito, yani kuna chemchemu alafu zimetengeneza mito. Au tusqita samaa, au tuangushie mbingu, adhabu kutoka mbinguni, kama zaamta, kama unavyodai, alaina, kutudaia sisi. Yani mtume vile kuambia kwamba msifanye hivi, Allah anaweza akawaadhibu akakuleteni adhabu kutoka mbinguni nyinyi. Anasema basi atuangushie hiyo mbingu, adhabu itoke, kama zaamta, kama unavyodai. Kisafan, ije vipande vipande. Au ta'tia bil malaikati, au ulete malaika uje nao, kabila, ukiwa umekuja nao wanaonekana wazi hivi, umefuatana nao malaika wanathibitisha wewe Muhammad ni nabii. Au yakuna laka baitu min zukhruf, au uwe na nyumba iliyopambwa dhahabu na fedha, pambwa kabisa, jumba lina ngazi za fedha na dhahabu, lina manguzo ya dhahabu na fedha.
Au tarqa fi samai, au upande uende mbinguni. Wala nu'mina liruqiyika, wala hatutoamini pia kwamba umepanda. Hata tunazila alaina kitaban, mpaka utushushie kitabu. Wakati unashuka tunakuona unashuka nacho, kitaban naqra'u, ushuke una kitabu umekishika hivi, tuje tukisome hiki umeshuka nacho kutoka nacho mbinguni. Qul subhana rabbi, Allah akamwambia Mtume sema, sema subhana rabbi, yani subhanallah, hal kuntu illa basharan rasula, kwani mimi nimekuwa nani? Mimi si ni mtume, nimewambia mtume. Mimi sikuwapa sifa nyingine, sikuambia labda mimi ni Mungu au ni vipi au ni, nimewambia mimi ni mtume tu, nimetumwa mimi na Mungu. Sasa haya yote nitayatoa wapi mimi? Nina uwezo gani wa kutengeneza mashamba na nini na nini, yote yatoke wapi? Hivi ndivyo alivyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani tukijiona tumeingia kwenye Uislamu, tumezaliwa ni Waislamu, tumshukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi kirahisi rahisi tu umezaliwa baba mama Waislamu, alhamdulillah, haukupambana na vitu hivi. Ndio inanifurahisha pale ninapomsikia mtu akisema, bwana hii bwana wa Afrika mkupata hata nabii bwana, hii inaonekana hata mkupendelewa. Manabii wote wamekuja sijui wa Israeli wapi wapi, manabii watu weupe weupe. Naambia hapana, sisi tulipendelewa sana sisi, kwa sababu hao mpaka wakaletewa nabii moja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Maana yake nini? Inaashiria nini? Vichwa vibovu, wadudu kabisa. Ndio maana nabii wa kwanza, nabii wa pili, nabii wa tatu, wa nne. Ni watu gani? Mbuzi? Bali wamepotea kushinda mbuzi. Sasa sisi hatukupata nabii hata mmoja, halafu tumesikia ujumbe wa manabii, alafu tukasema alhamdulillah tumeingia. Tumependelewa sana. Sasa ndugu zangu, kama Mungu amekupenda namna hii, kwa nini usibadilishe mapenzi na wewe, mapenzi kwa mapenzi, ukaonyesha kumpenda? Utaonyeshaje kumpenda Allah?
Alituamisha yote.
Sawa sawa. Yaani uwe una unyenyekevu katika kufanya alichokuamrisha. Kama Mungu amekuchagua namna hii, anakuambia njoo usujudu, ukaenda kweli ukasujudu, unasujudu kwa ajili yake. Amekuchagua, unasujudu kwa ajili yake. Onyesha mapenzi kweli. Kuna mwingine anamtukana Mungu, wewe umesujudu kwa ajili yake. Alhamdulillah. Hawa wamefanya jeuri kubwa namna hii, na mtume walimuona, wewe hukumuona mtume. Sawa sawa. Hivi ndivyo ilivyotokea. Nimependa nizipitie baadhi ya aya hizi ili tupate taswira hii iliposema hivi, wama manaa nnasa an yu'minu, wala hakuna kilichowazuia watu wale Makuraish, an yu'minu, kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, idh jaahumul huda, pindi ulipowajia wao mwongozo wa mtume. Hakuna kilichowazuia. Wayastaghfiru rabbahum, na kuwa wamtake msamaha bwana wao. Hakuna kitu kilichowazuia ila isipokuwa kilichowazuia ni nini? Ni ile challenge yao tu kumfanyia mtume changamoto kwamba antaatiyahum, kwamba uwaletee wewe sunnatul awwalin, uwaletee kama ile adhabu ya waliotangulia, au yaatiyahum, manake adhabu ya waliotangulia ya kuwamaliza waondoke, si ndio? Au yaatiyahumul adhabu qubula, au iwajie aina nyingine ya adhabu, aina kwa aina, qubula hii hii hii, ziwajie moja mbili tatu. Zikishakuja namna hiyo, si lazima watakubali. Kuna mtu anaweza kupinga akiona adhabu namna hiyo? Aliyefanya jeuri ya kupinga na adhabu zote Firauni peke yake, jeuri kweli. Na Mungu alimchukua hivyo alivyomchukua mpaka akamfikisha alipotaka. Wengine walikuwa hawaletewi hivyo moja kwa moja, moja mbili tatu, jeuri pigwa mara moja, kesi imekwisha. Sawa sawa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Wakamwambia mtume kwenye aya hii, waqalu, wakasema, ya ayuhalladhi nuzila alayhi dhikru, kwenye ile Surat Al-Hijri, ewe Muhammad, wewe ambaye umeshushiwa juu yake huu ukumbusho ambao ni Qur'ani. Wakamwambia innaka la majnun, kwa hakika wewe ni mwenda wazimu. Lau ma taatina bil malaika, kwa nini basi usingetuletea malaika tukawaona? In kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli, ni nabii kama unavyosema. Allah akajibu hivi hilo swala la kuleta malaika, ma nunazzilu almalaikata illa bilhaq, huwa hatushushi malaika hivi hivi, illa bilhaq, ila tunapowashusha malaika Ni kutekeleza haki. Haki gani? Adhabu. Tukishasema tushushe malaika, msingepata time ya kuzungumza hayo mnaosema. Tukishusha malaika manake habari imekwisha. Mnakumbuka katika kadhia ya kwa Nabii Luti, walipokuwa Nabii Luti akiwakataza, anawakataza, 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 wamemjibu majibu ovyo ovyo, si ndio? Siku malaika walipokuja ilikuwa hakuna mazungumzo tena. Wamekuja malaika bado, na malaika wenyewe pia wakawataka, na Nabii Luti hajajua kama ni malaika, maana wamekuja kwa sura za binadamu. Akamwambia Luti, tumekukataza kuja kuleta leta wageni hapa, au wageni tuna shida nao sisi. Na Luti pia hajajua bado ni malaika naye kipindi hicho hajafahamu. Akamwambia, jamani, mbona mnanifedhehesha kwa wageni wangu? Hakuna hata mtu mmoja mwongofu kwenu nyinyi. Akamkataza mwenzie, akamwambia msimfedheheshe ndugu yenu hivyo, haifai namna, msifanye hivi. Akamwambia bwana, acha wewe, tulikwambia mambo ya kutembelewa tembelewa na wageni si hatutaki. Lutu anamwambia tafuta wanawake wamejaa tele, hata mabinti zangu mkiwataka niwaozeshe, chukueni. Wakamwambia wewe ulishajua tangu zamani, sisi hatuna shida ya wanawake kabisa, sisi tunawataka hawa wanaume uliowaleta. Sasa Nabii Lutu mpaka akasikitika, akasema hapa mimi ningekuwa nina nguvu leo hapa nyinyi. Kumbe ana nguvu kweli, hakuwa anajua pale maskini. Aliposema au ila rukni shadid, ningekuwa na watu wa kuwategemea na mimi, maana kama vile unasema ningekuwa nina familia yenye nguvu leo ningewaita wote mpambane nao. Sawa sawa. Maana watoto wake walikuwa ni mabinti, sasa atakwenda kupambana, lakini leo ningeita familia yangu yote ivae panga mpigane mpaka tumalizike. Mungu anamwambia wewe leo una nguvu kweli kweli, hujui tu. Malaika anamwambia subiri subiri, usifanye fujo, acha, hawafiki hapa hawa. Yule malaika mmoja alimwambia hawafiki, waache waje wasogee. Basi walipokuwa wanasogea, Nabii Lutu anazungumza na watu wake, wazimu umewapata, Lutu watoe hao. Malaika mmoja alipiga mkono ukageuka kama kiubawa fulani hivi, ukafyaruta mchanga, kila mmoja umempiga macho, bio amechanguka, kesi imekwisha. Lutu naye ndo anaanza kuzinduka, ha, kumbe walionitembelea leo sio watu wa kawaida. Kumbe nina nguvu hapa mimi. Nakwambia wewe una nguvu kubwa leo, na hapa malaika wamekuja, kwa hiyo hakuna mazungumzo tena. Ma nunazzilu almalaikata illa bilhaqi, huwa hatushushi malaika ila ni kutekeleza tu haki, adhabu. Manake idha jaat malaika, hakuna jingine, hakuna imhal tena kuwapa watu nafasi. Malaika ni kutekeleza. Pale akaagizwa Nabii Lutu, leo time fulani nitakupa mwongozo, utaondoka na familia yako, mtakwenda mpaka tutakapokuongoza uende. Hii adhabu itawakuta wote hawa. Mke wako naye kwa bahati mbaya hatakwenda na nyinyi, atarudi, na akirudi naye adhabu itamkuta. Nabii Lutu akafuata mwongozo, akaenda alikoagizwa. Watu wale na jeuri jeuri zao wakapigwa wote, adhabu yao mpaka leo inajulikana duniani. Kuna sehemu inaitwa Dead Sea mpaka leo, Baharul Mayyit, iko katika Jordan kama sikosei, mji Amman, Jordan, mji ambao unaitwa Amman. Lile bwawa lile Dead Sea lile mpaka leo lipo, linawakumbusha watu kitu kilichofanyika miaka hiyo, na bado watu leo wanafanya vitu vile vile. Leo limekuwa linachukuliwa kama bwawa fulani la kitalii, unaambiwa katika maji ambayo mtu hata asijua kuogelea hazami ni hilo. Ukitumbukizwa kama nanga unatoka, huzami yani. Material zilizomo humo za Mwenyezi Mungu zilizomo huzami. Sasa watu wanakwenda kule wanatafuta tiba za ngozi na nini, maji yalivyo. Chumvi iliyoko ni kali mno, ina sijui ina kibiriti upele ina kitu gani. Haya, wanapata tiba, lakini inakumbusha nini? Hiyo inakumbusha nini? Ma nunazzilu almalaikata illa bilhaqi, hatuwashushi malaika ila ni kwa haki tu. Haki gani? Manake ma nunazzilu almalaikata illa biladhab, hatuwashushi ila ni kwa adhabu tu, na tukiwashusha kwa adhabu hamna kupona. Kwa nini? Wama kanu idhan mundharin, wala wasingekuwa wakati huo kwamba ni wenye kungojelewa tena wajadili, wasingekuwepo. Wanamwambia tuletee malaika, wangeshushwa malaika ingekuwa hakuna mjadala. Huu ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama manaa nnasa an yu'minu, na hakuna kilichowazuia watu wale Makuraishi Kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sio kama kuna kitu maalum cha kuwazuia pengine ufahamu, hapana. Fahamu walikuwa nazo, uwezo wa kuchunguza walikuwa nao, kumjua mtume ni mkweli walikuwa nalo hilo. Sasa kilichowazuia ni nini? Wayastaghfiru idh jaahumul huda, pindi mwongozo ulipowajia. Wayastaghfiru rabbahum, na wasimuombe msamaha bwana wao. Maanake hakuna kilichowazuia kumuomba msamaha bwana wao. Sawa sawa, eh? Ma manahum an yastaghfiru rabbahum, maanake hakuna kilichowazuia kumuomba msamaha bwana wao, illa an ta'tiyahum, ila ni kwamba walitaka an ta'tiyahum, iwajie wao sunnatul awwalin, adhabu kama mwendo wa watu waliotangulia, mtindo kama ule wa watu waliotangulia, au yaatiyahumul adhabu qubula, au iwajie wao aina kwa aina ya adhabu, ayanan, waione waziwazi. Hilo sasa, kwa hali hiyo ndio wangefuata. Mwenyezi Mungu atulinde na shari zao. Bado muda upo kidogo, eh? Tuendelee na aya nyingine moja. Wama nursilul mursalin, wama nursilul mursalina, wala hatutumi mitume kwa kazi nyingine yoyote. Mitume wanapotumwa wanatumwa kwa ajili ya shughuli ya kufikisha imani. Illa mubashirin, ila tunapowatuma ni wafikishaji wa habari njema. Tunapowatuma mitume sio kwa kazi hizi mnazosema nyinyi kwamba tuletee hili basi mtume alete, ije adhabu basi ije. Sio hivyo. Sio tuliokuwa yanatusumbua, tunayoona ni magumu, wala haihitaji elimu kubwa kwenye hilo. Kupeni mfano hai. Hivi mtu kuwa na mke amemuoa ni mke, akawa na kipato chake kidogo, na kuwa na mwanamke halafu kipato chake kidogo, yupi anayesumbua? Afadhali mwenye kipato kidogo awe ana ndoa, si ndio? Lakini ana mwanamke tu kimada manake, halafu kipato chake kidogo, huwa hana utulivu huyu, kwa sababu anawaza huyu bibi huyu hiki kipato kiwa kidogo kidogo atanikimbia huyu. Akili iko hapo tu, atamtafuta mtu mwingine. Lakini mwenye mke ambaye ni ndoa, hawa wamefunga mkataba wa kupendana na kusaidiana, si ndio? Kimada tu, alafu kipato chako kiwe kidogo. Atakubali wapi bwana? Atakwambia watu wamejaa tele huko. Kwa hiyo angalia, ukifuata mwendo sahihi unatuliza hata maisha. Kingine, mtu ambaye amemchukua kimada, amekaa mpaka na watoto wamezaliwa, tai gani inawafunga vizuri na wale watoto pande hizi mbili, baba na baba, kwake yeye mwanamume na kwa mwanamke? Maana mwanamume ana familia yake na mwanamke ana familia yake, si ndio? Kitu gani kitakachowafunga wawe na imani kabisa hawa watoto kwamba wamekubalika vizuri huku na huku? Kama ndoa hakuna, hakuna, ni kubabaisha tu, ni kubabaisha babaisha tu. Aende awapeleke watoto kwa siri siri, akifika ana wasiwasi, sijui bibi yao atawakubali, sijui babu yao atawakubali. Itokee huyo babu aseme amewakubali, wamekubaliwa. Lakini mtoto ambaye mtu alishafunga ndoa, hata watu wakichanganyikiwa, hata wakisafiri, wale babu na bibi wale wanawachukua tu, wametingwa kwa mfano, wakawaacha hata wasiseme. Wazazi wale kina babu na bibi wanachukua, wanasema damu yetu hii, hakuna vingine. Angalia tai iliyo kali imewafunga hawa, wako salama. Haya ndio mambo ya Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe wake ambao ni habari njema, lengo ni kumpa mtu mwongozo, tufanye hiki, sio kama vitu vya kimaumbile vile vinaondoka. Kwa mfano swala la kwenda chooni, mtu si anakwenda chooni atake asitake, si ndio hivyo? Mwongozo wa Mungu ni kumuongoza, nenda kajisaidie pahali fulani, usijisaidie hapa. Na swala la mwanamume na mwanamke kutakana ni maumbile, watatakana, lakini Mungu anamwambia fanya taratibu hii ili ikusaidie, ni habari njema hii. Kule kutakana kwenu, fungeni mkataba huu, utakubalika huku na huku, na watoto wenu watakuwa salama. Hilo ndio linalotakiwa. Hii ni habari njema hii.
Lakini watu wanaipuuza mpaka wanapata matatizo. Wakishapata matatizo wanakuambia ustadhi bwana, maisha magumu kweli. Amefanyaje maisha? Kila unalofanya haliwi kweli. Linakuwa linapotea au haliwi? Linakuwa, lakini vitu unaona vinayeyuka tu. Unavyeyusha wewe. Huu mji aliokuweka Mungu umeishi unavyotaka wewe. Yeye ana taratibu zake umeziacha. Sawa sawa. Yeye Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza mtume waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata dai, naitikia mwito mwenye kuniita au maombi ya mwenye kuniomba. Idha daani, pindi akiniita au akiniomba. Falyastajibu li, nao waja wangu waniitikie. Tukimuitikia tu mambo yote yanakaa vizuri, tusipomuitikia anakaa ovyo ovyo. Sawa sawa, eh? Wama nursilul mursalin, hatuwatumi mitume illa mubashirin, ila ni wafikishaji wa habari njema kwa watu za duniani na akhera. Wa mundhirin, na ni waonyaji wa kuwaonya watu. Usipofuata mambo kwanza yanakuwa mabaya hapa duniani, na ukienda akhera ni moto. Wanaonya hivyo. Wa mundhirin. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatil, lakini wanajadili wale waliokufuru wanaopinga habari hizi bilbatil, kwa kutumia batili tu. Wanajadili hiki vipi, hiki vipi, kwa kutumia batili batili tu, wala sio kama kuna vitu vya kweli. Mtu anakuambia kuoa na kuchukua mwanamke tu mkakaa sawa sawa tu, kitu gani kimebadilika? Wewe umekwenda kwao, umesema hivi, umemchukua uko naye, unampa chakula, mnaishi pamoja. Na mimi nilimchukua na tunampa chakula, tunaishi pamoja. Naambia hapana, sio sawa, kuna kitu kimepotea. Huyu anavyotambulika kwangu na mimi ninavyotambulika kwao ni tofauti na wewe unavyotambulika na yeye anavyotambulika. Hiyo tofauti. Hilo tu ndio, hilo ndio linaloharibu kila kitu hilo. Kwa hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo mjadala wanaotengeneza ni mjadala batili. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatil, wanajadili wale waliokufuru kwa kutumia batil, liyudhidhu bihi, ili watengue kwa hiyo batili alhaqa, waitengue haki yetu. Inawezekana batili itengue haki? Haiwezekani. Wattakhadhu ayati, na wakazifanya aya zangu, wama undhiru, na vile na zile ambazo zimeletwa kuwa ni maonyo, na yale maonyo yaliyoletwa kuonya, wakazifanya zote na maonyo hayo huzwa, wakayafanya kuwa ni mzaha. Aya zangu na maonyo yangu yote wakachukulia kuwa ni mzaha tu, wakavitupilia mbali. Wanatumia batili, lakini na sifa ya batili inavyofanya kazi yake inafanya ovyo ovyo. Mungu ameipigia mfano batili, anasema hivi, anasema bal nakdhifu bilhaqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Bal nakdhifu bilhaqi, bali tunapiga kwa kutumia haki, ala albatil, juu ya batili. Jinsi batili ambavyo haina kitu, Allah anasema tunapoileta haki tunaichukua, nakdhifu ala albatil, tunapiga juu ya batili, fayadmaghuhu, inaipasua ile batili. Fa idha, mara tu ikishapasuliwa, huwa zahiq, imeshayeyuka, hakuna kitu. Huo ni mfano. Allah anasema tumepiga mifano kwenye hii Qur'ani, na huo ni mfano. Taswira aliyoitengeneza Allah, kama vile batili ni kichwa kina ubongo wake, sawa sawa. Imekuja haki kama jiwe kubwa, tufe limeletwa lile haki likapigwa juu ya kichwa kile ambacho kina ubongo, kikapasua, kutakuwa kuna uhai tena? Kwa hiyo batili inapigwa na lile tufe, buu, inapasuka. Ndio siku zote ukiileta batili na haki, basi haki lazima itaishinda batili tu, hakuna vingine. Sasa watu wanatumia batili kujadilia haki ili waiondoe haki, itawezekana wapi? Mungu anasema haiwezekani bwana hilo jambo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali.